Karibu sana mahala popote pale ambako wewe umechagua kuweza kuungana nasi. Unaweza ukaniambia ndani ya Tanzania uko mkoa gani, na unaweza pia ukataja wilaya, baadhi ya wilaya ya mikoa mbalimbali naifahamu. Kwa unaweza ukaniambia uko maeneo gani hivi sasa, na hii sauti hapo ulipo unaipataje, kwa uzito kiasi gani, na inakufikia kwa usikivu kiasi gani. Mimi naitwa Kevin Novot, karibu sana tuweze kuungana pamoja kupitia hapa Dream Online TV. Hakikisha kwamba una subscribe kama bado hujafanya hivyo. Kama tayari nikuambia shukran, naendelea kuwa hapo, share pamoja na kucomment, huku kilike pia story mbalimbali ambazo nimekuwa nikikuwekea. Kwa siku za hivi karibuni imekuwa ama kumekuwa na gumzo kubwa sana kuhusiana na nahodha captain wa klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba, si mwingine ni John Raphael Bocco, captain mwenyewe ambaye ndio kiongozi uwanjani. Amekuwa hayupo kwenye kiwango bora sana, ni sababu ya majeraha, lakini hajarejea kwenye ubora wake ule unaotarajiwa, hasa hata kwenye michezo ya Mapinduzi. Imekuwa na lawama nyingi sana pindi ambapo nimekuwa bandani katika maeneo ya kuangalia mpira na mara nyingine uwanjani pia kuangalia baadhi ya michezo. Kumekuwa na lawama nyingi sana za mashabiki, na hivyo kwa kiasi kikubwa zimesababishwa na yeye kukosa baadhi ya nafasi ambazo mashabiki mara nyingi wanaziona kama ni nafasi ambazo zingeweza kufungwa ama zingefungika, lakini imekuwa tofauti kidogo kwa John Raphael Bocco. Sasa ofisa habari ama mkuu wa kitengo cha habari na mawasiliano pale katika klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba si mwingine ni Ahmed Ali, ambaye ametangazwa siku za hivi karibuni akitokea pale Azam TV kama mtangazaji, na sasa ni ofisa habari rasmi na mkuu wa kitengo cha habari na mawasiliano. Ameandika andiko ambalo linanifanya nije kwako kukujuza kama taarifa hii. Nani anamkatia tamaa John Raphael Bocco? Hili ni swali ameanza nalo Ahmed Ali. Ni kweli tangu ligi ianze na sasa tukiwa kwenye round ya 11, John Bocco hajafunga bao hata moja. Na kwenye Kombe la Mapinduzi amepata nafasi ya kucheza mechi ya kwanza pia hakufunga. Maoni yameanza, mara akasome Ukocha, mara atupishe, mara kachoka na kadhalika. Acha tukumbushane wana Simba, maana hiyo ndiyo sifa yetu kubwa. Msimu wa mwaka juzi, yaani 2019 na 20, Bocco ndiye alifunga, alikuwa mfungaji bora namba 2 kwa klabu akiwa na magoli 9 nyuma ya Meddie Kagere aliyekuwa na 22. Baada ya ligi msimu huo kwanza, Bocco alifunga goli lake la kwanza Round ya 19 kwenye mechi dhidi ya Polisi Tanzania. Can you imagine, kuanzia Round ya kwanza Bocco hakufunga akisumbuliwa na majeraha, lakini aliporejea dimbani akafunga na akamaliza ligi na magoli 9. Msimu uliopita wa 2021 hadi kufikia Round ya 11 alikuwa na magoli 6, tena aliyafunga kwenye mechi tatu tu akiwa ama ikiwemo hatrick dhidi ya Coastal Union, lakini mwisho wa siku akawa mfungaji bora wa ligi. Wana Simba wenzangu, Tembo hata akonde vipi hawezi kulingana na swala. Bocco hata achuje vipi hawezi kushindwa kufunga goli 10 kwa msimu. Haijaisha ni kwamba kiasi gani achelewe kuanza kufunga. Ni wajibu wetu kusimama naye, kumpa moyo, sababu ukweli ni kwamba bado tunahitaji magoli yake. Tunapaswa kumheshimu John Raphael Bocco. Mataji 6 tuliyopata hivi karibuni tumepata chini ya utawala wake. Muda wake utafika, atafanya anachofanyaga, hatuna shaka naye. Kwetu sisi John Raphael Bocco ni mchezaji kiongozi na kipenzi chetu, hatupasi kumdhihaki, hiyo siyo tabia yetu. Haya ni yale ambayo ameandika Ahmed Ali kama sehemu mojawapo pia ya kile ambacho kinachukua nafasi. Ame comment Hope Liver anasema anasimama na Captain John Raphael Bocco. Shaibu Kizenga anasema hatupingi mkuu. Huyu anaitwa Mione Brian anasema pale mnapopata msemaji mwenye akili. Zanana Black Beck anasema tuna save hii post. X anasema wengine wanasema staafu. Sasa ni moja kati ya maoni ambayo watu wamekuwa wakiandika kuhusiana na John Raphael Bocco. Huyu ni legend ambaye ana historia kubwa ambayo tumeizungumza mara kadhaa kuhusiana na yeye na ukubwa wake, lakini kile ambacho amekifanya kwa Tanzania, kile ambacho amekuwa akikifanya kwa mara nyingi, lakini vyovyote pia ni kwa miongoni mwa wachezaji ambaye amekuwa bora sana kwa maana ya nyakati na kipindi ambacho amekuwa kwenye ubora wake. Hii ni moja kati ya vitu ambavyo Ahmed Ali anawakumbusha watu kuhusiana na ubora wa John Raphael Bocco.
kipindi ambapo alikuwa bora na namna ambavyo pia ameendelea kuwa bora katika nyakati zilizopita. Baadhi ya watu wamekuwa wakitupa lawama nyingi sana kumhusu John Raphael Bocco, baadhi yao wakifikia sehemu ya kumkosea heshima kwa kile alichokifanya kikubwa, na inawezekana hii pia hata kama anasoma mitandao ikiendelea kumshusha zaidi na kumfanya kuwa dhaifu, lakini vyovyote inaweza kuwa na nyakati nzuri kama John Raphael Bocco atatulia na kujiuliza ni wapi alipoteleza. Ni miongoni mwa wachezaji ambao ataisaidia ama ameisaidia sana Simba kwa nyakati nyingi, kwa maana kipindi ambako ilikuwa ikimhitaji na kuwa sehemu yao, na hiyo ni moja kati ya vitu ambavyo unaweza ukasema ilimtengenezea mazingira pia ya kuaminika na kukubalika zaidi akiwa na kikosi hicho. Changamoto mbalimbali ambazo anazipitia unaweza ukasema ni changamoto ambazo zipo kwa binadamu yeyote katika tasnia yoyote na huweza kutokea kwa yeyote, na hivyo tuseme tu tunamwombea aweze kurejea katika ubora wake na kudhihirisha ule ukubwa ambao ameuweka hapa nchini Tanzania. Ujue ni kama ametengeneza standard fulani hivi hapa nyumbani nchini Tanzania, na ni moja kati ya vitu ambavyo pia vimefanya baadhi ya mashabiki hata hichi kinachotokea hii leo waweze kujudge kwa haraka, ni kutokana na jinsi na namna ambavyo amekuwa na nyakati fulani hivi ngumu za kufunga ama kufumania nyavu licha ya nafasi kadhaa ambazo amekuwa zikizipata, lakini imani kubwa ni kwamba endapo kama akiaminiwa na kuendelea kutiwa moyo, huenda akarejea kwenye ubora wake. Bado ni miongoni mwa wachezaji ambaye anaweza akafanya vizuri kama ataweza kufanya marekebisho kadhaa. Jiwe likirushwa juu angani lazima lirudi chini, ni kanuni ya maisha ambayo ipo kwenye haya maumbile. Kuna muda unakuwa sawa na almasi, kuna muda unakuwa sawa na jiwe. Maisha ya upande wa machozi yana upande wa kicheko. Ukiwa kwenye maumivu na huzuni, watu wa jangwani wanakuona mithili ya vipande vya mawe, daima wanatamani uwe mizizi na mti, usiguse utukufu juu angani. Watu wa Msimbazi wanafahamu wewe ni mtoto wao, ukiwa juu ukiwa chini, thamani yao iko pale pale, na wana uhakika hilo kwao halina shaka. Pale kwenye ardhi ya Msimbazi bado wewe ni nuru, na kesi yako ya kuwa vipande vya almasi haina ukomo. Kule jangwani wameamua wakupe jina baya la vipande vya mawe, wameamua kutabiri kwamba hauwezi kuzaliwa tena upya. Hiyo ni moja ya kauli ambazo zimekuwa zikitumika huko, na imani kubwa ya wale wanaoamini juu ya John Raphael Bocco, wanaamini bado anaweza kuwa miongoni pia.